Anauliza kwamba swala la Yeremia, Yeremia wakati ule Ukristo ulikuwepo? Nimesoma Pastor Mkorofi anasema Ukristo ni dini iliyorithiwa kutoka kwa wapagani.
Kitabu cha
Sasa unanifanya niwe mwanahistoria kidogo kwa muda. Uislamu ni mila iliyorithiwa kutokana na mafundisho ya Mungu. Ukristo ni mila iliyorithiwa kutoka kwa wapagani, na maneno yanaeleza pale. Hata unaposoma katika Matendo 11:26, sherehe yake pia inaonyesha kwamba Ukristo ni dini yenye asili ya upagani. Soma hiyo.
Inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Pigeni makofi wa Kristo, haleluya. Endelea.
Hilo ni jina la kupanga waliloitumia wapagani wa Antiokia.
Hilo Takbir. Piga makofi wa Kristo. Kwa hiyo kumbe dini ya Kikristo jina hili limepangwa na wapagani wa Antiokia, ndio wamekupangieni dini. Ndio pasta anaeleza Ukristo na jina lenyewe asili yake ni wapagani. Sasa mnataka kukataa nini? Semeni yule sio mchungaji.
Sasa tuje kwenye kitabu hiki.
Lakini tumwangalie Yeremia wakati anasema yale. Mpe utangulizi kitabu cha Yeremia. Usiende hapo, funika hapo. Peleka Biblia Mprimato, utangulizi kitabu cha Yeremia. Hebu kitazame yale maelezo. Yeremia ilikuwaje? Yeremia anasema maneno yale ilikuwa ni mwaka wa 645. Wakati Nebukadneza anaitawala Babeli mwaka wa 609, wakati wa Yehoyakini mfalme wa Yuda anaondoa Wayahudi katika nchi ya ahadi ya Kanaani katika Palestina ya leo, anawapeleka Babeloni katika nchi ya Iraki, anakwenda kuwaweka utawalani. Nabii Yeremia amehubiri zaidi ya miaka 600 na kidogo kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Wapagani walikuwepo hawakuwepo? Soma utangulizi.
Inasema Yeremia amezaliwa kadiri ya mwaka wa 645 KK katika ujirani wa Yerusalemu.
Ndio. Ndio.
Ukoo wake ni wa makuhani.
Ndio.
Tunajua habari zake hasa kutokana na kitabu chake.
Yeremia anatokana na ukoo wa makuhani. Endelea.
Kwenye mwaka wa 626 KK aliitwa na Mungu alipokuwa bado kijana.
Huyu Yeremia akiwa mwaka 606 aliitwa na Mwenyezi Mungu akiwa na umri mdogo. Na kwa taarifa yenu Waislamu, huyu Yeremia ndiyo Nabii Zulkifli aliyetajwa ndani ya Qur'ani. Endelea. Imeisha. Asante.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Raha si raha. Raha. Tunakuwa ni mdahalo wa kielimu, tuende kielimu. Nakumbusha mada ya leo, kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki? Kama nataka nilete moja kwa moja muulizaji swali kutoka upande wa Waislamu. Nimesema tuna wageni kutoka katika ardhi ya nchi mbalimbali, na nampendelea mgeni ili apate kutuulizia swali la kwanza. Sheikh wetu Sheikh Ramadhani Kaguo, fale tafadhali mashkura, karibu upate kuuliza swali la kwanza. Baada umezisikiliza kutoka pande zote mbili swali. Fale tafadhali mashkura, karibu Sheikh Kaguo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza mimi huyu mnayemwona hapa Pastor Ndacha, niseme mimi na yeye ni watoto wa mama mmoja anayejulikana kama Mombi. Kwa hivyo nilichokiona hapa, Ndacha anakorogwa na Kiswahili, maana Kiswahili cha kwetu na hapa huwa kidogo kina matatanishi. Sasa Bwana Ndacha, nikurekebishe kwanza ninaporudi katika Biblia, ulipojaribu kumfanya Yesu kuwa yeye ndiye njia, yani ndiye dini. Hivyo ni kulingana na matamanio yako kwa ajili labda ya kushawishi mkutano huu wa kuone kweli wewe umesimama katika dini ya haki.
Shukran sana mwenyekiti kunikumbusha kwamba mada ya leo kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Kwanza Qur'ani 3:19 inasemaje?
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio 48:28 Qur'ani.
48
28 Qur'ani. Na mimi swali langu narudi pale pale mwenyekiti, kwanza niweke swali alafu ndo nirudi huku kusherehesha kidogo.
No.
Wapi Yesu? Wapi kwanza Mungu au Yesu au wanafunzi 12 wa Yesu walisema Ukristo ni dini ya haki? Hata isiseme haki kama ilivyo mada inavyosema, na kuongezea Ukristo dini ya Mungu. Soma andiko.
Inasema yeye ndiye aliyemtuma,
Naam. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma,
aliyemleta mtume wake, kwa uongofu na dini iliyo ya haki,
naam, kwa uongofu na dini iliyo ya nini?
Ya haki.
Ya haki. Qur'ani sura ya 6 aya 126 nasema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo Bwana Ndacha, nikusomee tu. Ukisoma kwanza katika kitabu cha Biblia, ukisoma katika the book of James chapter 1 verse 26, the Bible says, those who consider themselves religious and yet do not keep a tight rein of their tongues deceives themselves, and their religion is worthless. So the word that has been used in this context is religion. Dini. Anayedhani kwamba anayo dini ya kweli wala hajizuii ulimi wake kwa hatamu, mtu huyo dini yake haifai kitu. Kwa hivyo muondoe Yesu kabisa hapo kwenye mambo tena ya Kikuyu, nasoma na Kikuyu kabisa, inasema Ya Kikuyu, sikilizeni Kikuyu vile nasema.
Ya Kikuyu sasa.
Inasema modo nake Jesu akimucokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra ya na ũhoro wa ma. Niĩ nĩ niĩ njĩra. Kwanza ya Kiarabu tena sema ana huwa tariqu, sio dini. Ukisoma Kiarabu katika 1:26 Yakobo inasema dini, lakini huyu anataka afanye kila njia dini, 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 haiendi namna hiyo. Kwa hivyo Biblia ya Kikuyu, na nilikuwa nimeshaeleza na msaidia ndugu yangu hapa katika Adam, inasema katika Yakobo 1:26, mũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ nĩ wa dini. Dini kwa lugha ya Kikuyu my friend, na kurudisha nyumbani dini. Swali ni hilo, wapi Yesu, malaika au wanafunzi walisema Ukristo dini ya haki?
Waislamu takbir. Swali lake limesikia, nami siongezi lolote katika hilo. Kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Hata nimeshindwa jue. Anyway, mimi sipendi kurudia swali la Muislamu kama mwenyekiti mwenza hapa. Swali kiulizwa na Wakristo anataka lirudie na kuafifisha lile swali, lakini nishamkemea amekaa sawa. Kwa tuache walimu wenyewe waulizane. Kama hajaelewa mwalimu atamwita mwalimu mwenzake afanyeje? Haulize, si kuafifisha swali. Basi mwalimu Ndacha, naomba upande kwa dakika 5 kumjibu huyo. Naona macho yake sijui yanamuuma, jua la Islam ni zito. Karibu.
Haya. Sasa huyu Ramadhani Kuria kwanza anasema huko kwetu hatujui Kiswahili. Alafu yeye tumetoka na yeye huko huko hatujui Kiswahili, tena nataka anifundishe Kiswahili. Sasa utanifundishaje na tumetoka huko huko hatujui? Ina make sense? Utanifundishaje? Alafu niulize, amunaga swali lingine? Maana hiyo swali imeulizwa na dokta. Tena wewe umekuja kurudia hiyo hiyo. Wewe uoni hata swali hamuna. Alafu kuna kitu ambaye inaitwa religion. Msomaji, hebu kwanza hiyo Biblia, Holy Bible, ukurasa wa 746 kwanza.
Mwalimu,
Hebu isome. Sikiliza hapa Ramadhani Kuria wewe. Wewe kwanza nikuhenio wahenilio ukiura. Wacha niongee hiyo hata wasisikie nimekuambia aje. Soma hiyo.
746.
46.
Jesus Christ.
Sasa sikiliza Ramadhani Kuria. Hiyo ni Biblia. Jesus Christ,
the personal name,
the personal name
of the one who title give us the name to the Christian Religion.
Kumbe kupitia kwa Kristo ndio linapatikana jina dini ya Kikristo. Sasa hawa watu tushawaambia mapema, amusikii, maana tukijibu mnapiga kelele. Tushawaambia hivi, Yesu, hebu nisomee ukurasa wa 735. Na wewe Ramadhani kule usikilize hiyo.
735 inasema hivi, 735 inasema Christians followers of Christ, wa Yesu Kristo.
Inasemaje? Christians, wafuasi wa nani? Na Wakristo wana dini inaitwa Christian.
Kristo
Christians zimeandikwa hivyo hapo, religion.
ndiyo
Alafu wanamfuata Kristo. Hiyo ndio jibu. Dini yetu inaitwa Kristo, tabia yetu ndio inaitwa Ukristo. Hii ni wa wapi? Sasa wacha nirudi hapa kwa Sule. Wewe Sule, nilikuwa nakusamehea. Nilikuwa ninakusamehea, lakini nimeona hutaki hiyo. Kwanza, kitu ya kwanza umesema wapagani, wapagani. Tena hiyo imprimatur unayoisoma haisemi Ukristo ni jina lililotungwa na wapagani. Kama inasema hivyo, na silimu za hii. Hiyo ni maneno yako, toa. Ziko hapo. Wacha isome itaja jina Ukristo ulianzishwa na wapagani. Soma iko hapo. Ikisema tu Ukristo unanisilimisha za hii. Hiyo ni maneno ya mdomo wako, hapo hakuna. Si iko hapo, sisomwe.
inasema hivi 11:26 maelezo yake Wakristo, inasema Wakristo, Ukristo, Wakristo.
Inasemaje? Hey, maelezo yake kule chini. Ukristo. Na hao wanasema, na hapo inasema si. Sasa Ukristo mnatoa wapi hapo? Sawa, kidogo kwanza tuelewane.
Inaendelea kusema
Waislamu wote ambao ni wenye haki na Wakristo wote ambao ni wenye haki, hiyo jina ambao wanaweka hapo hakuna. Hapo kuna Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Ni jina walilokuwa wanatumia wapagani kuwaita wafuasi wa Kristo, si ndivyo? Si tunaelewana hivyo?
ndiyo, ndiyo,
Kwa hivyo ukiona watu wanaita wafuasi wa Kristo wanawaita,
Dr. Sule, najua umenogewa umepiga mkono namna hii. Okay, sasa naomba kidogo unafifisha hoja ya mwalimu.
kwanza kitu kizuri cha ustaarabu, mjadala wa ustaarabu ni kumsikiliza mwalimu anajenga hoja gani. Sio nikiongea wewe unapiga kelele. Hiyo si ustaarabu hata kidogo. Sasa wacha usikilize nitakavyojenga hoja, uone kama utakuja kuivunja. Wewe unafikiri sijui hapo? Inasema hawa watu kwanza, haisemi walianza Ukristo ulianza Antiokia. Ukipata hapo inasema ulianza, tena unanisilimisha. Hiyo ulianza ni yenu na msikiti. Lakini hapo inasema waliitwa kwanza, si walianza kwanza. Unaona eh? Sasa anasema wale ambao wanawaita wafuasi wa Yesu, wanawaita Wakristo, hao ni wapagani. Kwa hivyo wapagani wanawaita wafuasi wa Kristo Wakristo, hao ni wapagani. Sasa nipe Qur'ani 5:47 baruani.
inasema nasi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Inasemaje? Sasa hii ni Qur'ani sasa ambaye nyinyi Waislamu mnaikubali. Tuliwaamurisha wafuasi wa Kristo.
yani watu wa Injili, wa Kristo,
Ndio nani? Kwa hivyo hata Waislamu wanawaita wafuasi wa Kristo, wanawaitaje?
wa Kristo,
Na wale wanaita wafuasi wa Kristo, wafuasi wa Kristo wanawaita Wakristo, wanaitwaje?
wapagani,
Na Waislamu wanawaita wafuasi wa Kristo, wanawaitaje?
wa Kristo ni wapagani.
Sasa hawa si wapagani? Ona, chukua Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Inasema ni bahati mbaya kwamba
Muda imeisha.
Ndio mwalimu.
Asante.
Ni aibu.
Sana kwa nafasi nyingine tena. Mimi kwanza sijasikia aya kama nilivyoomba inayosema Ukristo ni dini ya haki, kwa hivyo huyu kachemsha. Alafu amekuja kusema eti sisi tunazungumzia Wakristo sio Ukristo. Hebu hicho kitabu cha Yehova Matatani ukurasa 143 kwanza nimrekebishe kaka.
Naam, haya.
Unajua unaweza kuja juzi hapa. Mimi nilianza miaka karibu 20 iliyopita kuja kusoma Kiswahili Tanzania. Soma.
Inasema hivi, Wakristo, tunaondoka kwenye Ukristo sasa tunakuja Wakristo. Sawa kabisa. Wakristo ni washirikina.
Ndio. Inna lillahi. Endelea.
Biblia imefundisha kuwa Wakristo hawa wa sasa hawa wa sasa hawa ni washirikina wakubwa kabisa.
Hawa. Ndio sana.
Tena wanashirikiana na mashetani katika ibada na katika shughuli nyinginezo, huko kwenye Krismasi,
Ndio. Na tena nakaribia.
hata Pasaka pia, hata kwenye sherehe za mwaka mpya wanashirikiana na mashetani.
Ndio. Haya, msomaji, Timotheo wa kwanza 4:1.
Baba.
Soma imprimatur hapo haraka haraka.
Naam, Timotheo wa kwanza
Maana huyu kasema Yesu ndiye dini, na mimi ninavyojua katika Afrika Mashariki hakuna dini inaitwa Yesu.
ni kweli hakuna.
Ukienda kujaza pasipoti, ukienda kujaza kitambulisho, ile NIDA kule kwetu tunasema national ID ama pasipoti, unaandika religion, unaandika Christianity. Sasa hiyo Christianity leo ipatikane katika Biblia, katika aya. Soma andiko.
Inasema na basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Ndio. Basi kama hizi
wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
ndio ya fafanuzi, ndio katika siku ya mwisho wengi, si wachache, ni wengi sana, ndio
Fafanuzi nasema hivi, katika siku za mwisho wengi watamwasi Kristo, watamwasi Kristo na dini yake.
watamwasi nani? Ndio na Kristo na dini yake.
Dini yake, ana dini yake.
Kumbe Yesu ana nini? Hiyo dini ya Yesu 3:52 Qur'ani.
Tatu.
52 Qur'ani.
Naam, dini yake.
Kusilimu ni free of charge.
Ye Yesu ana dini yake.
Yesu ana dini yake. Alafu ukisoma 12:14 Marko, Yesu alikuwa anafundisha dini, yani njia ya Mungu.
3:52 inasema,
Soma andiko.
lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi alisema, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kuendelea katika njia, katika dini ya Mwenyezi Mungu?
Alisemaje? Kutangaza dini. Dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wakasemaje? Sisi wanafunzi wako
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia ya kwamba sisi ni Waislamu.
shuhudia Waislamu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tumesema hapa tuna walimu wengi kutoka katika nchi mbalimbali. Na kacha swali hapa, hilo neno Ukristo au Kristiani ndilo lipatikane ndani ya Biblia. Ndio swali lake. Tunarejesha kwako mwenyekiti mwenza mwenye mwalimu. Karibu.
Sasa chukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maswali madogo sana katika imani ya Kikristo. Karibu.
Kwanza kuna kitu moja ya kusikitisha. Unajua mnacheka, lakini kwanza kitu ya kwanza, hii meza kwanza katika vitabu vya msingi zimewashida kutoa hoja zao. Wao wanategemea Pasta Mkorofi, alafu akasema hivi, sikiliza. Alafu mwenyekiti akasema hivi, hicho kitabu cha Pasta Mkorofi sio cha Pasta Mkorofi, ni kitabu cha pasta fulani anamjibu Pasta Mkorofi. Kwa hivyo ni mapasta wawili wanajibishana. Sasa hao mapasta wawili wanajibishana, wako wapi hapa? Ama ni nyinyi? Sasa hicho kitabu kwanza, hebu nilipe hicho kitabu ukurasa wa 68. Hicho kitabu chenyewe, watu wangapi wanasema Yesu ni shetani? Watu wangapi wanasema, nyinyi Waislamu wanasema Yesu ni nabii wa Mungu? Hiki kitabu kinasema huyo Yesu ni shetani. Mnakubali? Hebu soma huyo 68 hapo, ukurasa 68.
Kitabu wameficha.
Hey, hiki ni kitabu ambaye kinatukana manabii. Sasa tutakuja hapa tuadhirishe manabii na hiyo kitabu.
Wameficha mwalimu.
Hey, kama hamuna hoja, semeni hoja imetushida. Hey, si kutuokotea kitabu barabarani hata mnakuja kutusomea.
Hicho sio kitabu tunakubali. Muruke juu mwanguke chini, hatukikubali. Unaona hiyo hoja tumewashinda. Hoja tumewashinda. Hicho kitabu kikiondoka, hicho kitabu kikiondoka peke yake, nyinyi nyote tunawabatiza.
Oh, eti tusichukue kitabu.
Nyote tunawabatiza. Qur'ani imewashida, hadithi za Mtume zimewashida, Biblia imewashida. Sasa mmeingilia hata kitabu cha Pastor Mkorofi, na tunawaambia hatukikubali.
Simama kidogo, simamisha. Sasa mnaharibu mkutano. Mnaharibu nini? Tulie kidogo mwalimu. Huyu amejenga hoja kuhusu kitabu kwamba ni majibizano ya mapasta wangapi? Wawili, Pasta Mkorofi na kadhalika. Kinaitwa Jehova Matatani hicho kitabu. Si ndio umesema sole? Sasa huyu anajenga hoja, kwa nini tena huko mnafanya mashambulizi? La msingi walimu wa pale sawa, sikatae furaha, lakini mnachanganya. Kingine mnataka kumwekeza mwenyekiti pia aingie kwenye mdahalo, basi aingie huku. Kwa msingi mnanipa wakati mgumu sana pale kwenye meza. Sisi kazi yetu moja ni kuwapeleka walimu wajibishane. Tuko pamoja. Sasa naweka tu msimamo kwa mdahalo huu. Ni mdahalo nini? Wa kielimu. Tuache vitabu tena viseme, walimu watumie vitabu. Kwa Dr. Sule, na kuomba kwa heshima yako, kama tulivyokubaliana, ukiingiza hawa watu unajua umewaalika, lakini ukiruhusu ile mambo yakinyanyuka namna hii, tutaharibu kile makubaliano. Sasa nakuomba mambo yawe tulivu, tuendelee.
Inge andaa swali uje hapa. Alafu na mdahalo mwingine utakuja, tutakuwepo. Mwalimu, endelea.
Unajua kuna kitu moja naomba niwaambie walimu wa Kiislamu. Mimi ninapokikataa kitabu ninajenga hoja kwa nini nakikataa. Kwa hivyo unafaa kunisikiliza. Maana hata ukinilazimisha unilazimishe wakati sisikubali, hoja zako zitakuwa zinapotelea kwa hewa. Kwa hivyo mimi nakikataa kitabu kile kwa sababu kitabu kile wala hakihusiani na mchungaji yoyote anayekubali Biblia. Ni wachungaji wawili wanaojibizana. Kwa hivyo hakinihusu. Sasa msomaji, mimi nikamjibu Ramadhani Kuria.
Mwalimu,
Kwa mujibu, unaona huyu Sule amesema unapouliza swali sijibu vile unavyotaka wewe, ninajibu vile maandiko yanavyotaka. Maandiko yanasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Nikakusomea pale katika maandiko ya kwamba wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Unaona? Sasa unataka kitu kingine gani? Na nimesha kujibu ndugu yangu. Sasa naomba unichukulie asili ya majini. Although sikutaka kuvisoma hizi vitabu. Mimi nilikuwa nataka tuangazie vitabu ambavyo ni vitabu vinakubalika. Tukifanya hivi itakuwa ni mkutano si wa kistaarabu. Mimi nilikuwa nataka mkutano wa kisomi na nilimwaminia Sule. Sasa mnakuja mnaigiza vitu zingine za ajabu ajabu. Hata wachana naye bwana. Mimi sitaki kusoma vitu hizo. Weka hapo kando. Mimi najiamini katika hoja. Hizi vitabu vidogo vidogo hizi. Maana utasema sikikubali, huyo mtu simkubali. Kwa mfano, hebu soma ukurasa wa 20. Usije ukasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa ndio,
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
ndio, maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Nina uwezo wa kusoma kitabu kama hicho, lakini najaribu kukiondokea ili hoja yangu iweze kuwa kwa Qur'ani na vitabu vinavyokubalika. Unaona eh? Sasa tukifanya hiyo itakuwa ni mkutano wa kihuni. Tulishakubaliana na Dr. Sule. Wacha tufanye mkutano mzuri, mkutano wa kistaarabu. Maana watu ambao wanatufuata hapa wengine ni watu wasomi na wana heshima zao, lakini wakisikia tukirushiana na maneno hivi inakosa ustaarabu kabisa. Tafadhali mwenyekiti, simamieshieni hiyo kitu. Wacha kama Sule simama. Mkutano ulikuwa kwanza kati ya mimi na wewe. Simama, na kama unaona kuna mahali hapaendi vizuri, ongea ukweli. Mtu wa Mungu ni msema ukweli. Tusome vitabu vinavyokubalika, si kuokota vitabu huko barabarani. Ndio naona hata Shafi jana nilipomwambia tufanye mkutano, aliniambia mimi hiyo mkutano sitaki kusoma vitabu ya barabarani. Hicho kitabu kinasomwa hapo cha Pastor Mkorofi, sitaki mambo yake. Kama hako hapa aseme ni uongo. Kama hako hapa aseme ni uongo. Si unaona? Mungu sasa nisaidie Qur'ani 72 mstari wa kwanza. Sasa hii ndio hoja ya msingi. Hii ni Qur'ani.
Nikijenga hoja yangu kwa Qur'an, huwezi kukataa.
72 Qur'ani inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Ndio. Nini? Lilifanyaje? Tumefanyaje? Inaongoza. Kwa hiyo haya, soma mstari wa 12. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Waliosilimu.
Mimi najenga hoja katika waliosilimu wanaopatikana aya ni majini peke yake. Hakuna nabii wa Mungu amewahi kusilimu, ni majini peke yake. Na kama kunaye, John mtoe hapa andiko. Musa kasilimu katika Torati, Daudi kasilimu katika Zaburi, Yesu kasilimu katika Injili. Mbona mnawasilimisha manabii wa Mungu ambaye wameshakufa wakati mko na aya inasema majini? Leteni hoja za msingi kama hiyo. Unaposikilizwa hizi kamera zote tunasikiwa na dunia. Wacha ikuwe mkutano mzuri wa kistaarabu. Asanteni, Mungu awabariki.